Hello guys, Dr. Chami. In this session we'll discuss about tetanus. Kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe and comment ili tuweze kukua pamoja. Pia usisahau kushare, pia kujifunza zaidi na kupata resources, unaweza kudownload application yetu Play Store au App Store, link ipo kwenye description. We'll discuss on an introduction to tetanus, causes, risk factor and the clinical features. Tetanus come from the Greek word tetano, which means spasm. Sasa pale utakaposikia the word tetanus in your mind, consider it's a body spasm. By definition, it is acute, often fatal disease caused by exotoxin produced by anaerobic bacterium Clostridium tetani. Tetanus ni ugonjwa mkali sana, mara nyingi unaweza kuua, often fatal death. Unasababishwa na sumu toxin inayotolewa na bakteria ambaye anaitwa Clostridium tetani. It's acquired through wound contamination with the spores, in case of neonate through umbilical cord. Sasa kunapokuwa na any contaminated wounds ambayo umekuwa contaminated na hizi spores ambazo zinatokana na huyo Clostridium tetani, au in case kwa neonate katika umbilical stem, na maana anaweza akapata tetanus. Sasa deep explanation ni kwamba huyu bakteria anaishi kwenye udongo, soil, au nasema vumbi, dust, na hata kwenye kinyesi cha wanyama, animal feces. Sasa normal spores zake zinakuwa dominant, yani ziko zimelala, hazileti shida. Lakini zikifika kwenye jeraha sasa lililo kubwa, chafu na lisilo na hewa ya kutosha, oxygen poor wound, zinaamka na kuanza kutoa sumu kali sana. Sasa hiyo sumu inaitwa tetanospasm. Hii sumu inashambulia nervous system, mfumo wa fahamu. Normal, your nerve control muscle by telling them when to contract and when to relax. Lakini tetanospasm inakata mawasiliano ya relaxation. So what happen, misuli inabaki imekakamaa bila kupumzika. That's why inaita tetanus, imetokana na hiyo tetanus of course ambayo ni spasm. Sasa think ya muscle kama ni switch ya taa. In normal situation unaweza kuwasha katika muscle ndo contract, lakini unaweza ukazima katika muscle tunaterm kama relax. Sasa kwa tetanus sumu inakata waya kuzima, kwa hiyo manake inakuwa imewaka tu muda wote, ambao ndo tunaita katika muscle ndo contraction. Sasa hii taa kuwa daima on ndo na muscle zinakuwa zimebaki zimekaza, ambao ndo tunaterm kama contract. Kwa hiyo kuna kuwepo no relaxation ya muscle. Kwa mtu mwenye tetanus ndo maana ana present na hizo spasm. Kwa hiyo kuna kuwepo na contraction ya muscle without relaxation. For tetanus, kwanza kitu cha kunote, not everyone atapata tetanus, but kuna situation ambazo zinaweza kukuweka kwenye hatari kubwa ya kupata tetanus. Ya kwanza ni burn victim, watu walioungua, ngozi imeungua na jeraha limebaki wazi, ana riski ya kupata. Patient receiving intramuscular injection, sindano zikichomwa ila bila ile sterility, usafi unakuwa poor, kwa spores nazo zinaweza zikaingia. Tattoo, person obtaining a tattoo, so mtu akichora tattoo na vifaa visivyo safi, poor sterility na yenyewe inaweza kusababisha. Personal with a frostbite, kwa baridi na yenyewe baridi kali na yenyewe inaharibu ngozi, kwa hiyo na yenyewe inaweza kusababisha vidonda. Kwa dental infection kama kwenye jipu kuna fizi kwenye kama jipu kwenye fizi ambao tuna term kama periodontal abscess na yenyewe ni sababu. Eye injury, majeraha ya macho na yenyewe anaweza kasababisha kuruhusu bakteria kuingia. Umbilical stump infection ambao ndo tumeona kwa neonate.
Watoto wachanga. Sasa wakiwa na kitovu kisichosafishwa vizuri, hii ndio inasababisha hiyo neonate tetanus, na ndio sababu ya chanjo ya mama ni muhimu sana. Sasa things ambao tunote katika risk factor hii ina maana kwamba through contaminated au hiyo poor wound care na yenyewe inaongeza nini risk ya kupata. Clinical features of a tetanus. Tukiangalia dalili, tetanus ina dalili za kipekee na mara nyingi ni rahisi sana kutambua. Dalili ya kwanza tuna general spasm and rigidity of skeletal muscles, au kwa kifupi unaweza ukasema generalized muscle spasm. Sasa mwili mzima unakuwa umekaza. Sasa mtu anaweza atashindwa aidha kutembea au kujisogeza. Clinical feature nyingine ni locked jaw au in other word inaitwa trismus. Sasa mdomo unakuwa umefungwa, kwa kifupi anakuwa hawezi kufungua. This why tetanus mara nyingine huwa inaitwa lockjaw. Also patient are usually full conscious and aware, au tunasema consciousness inakuwa intact. Sasa cha kusikitisha ni kwamba mgonjwa ambaye ana tetanus anakuwa bado yuko na fahamu kamili, anaelewa na anahisi kila kitu. Hii ndio itakutofautisha na patient ambaye ana meningitis, kwa sababu one of our differential ya patient ambaye ana tetanus anakuwa na spasm ambayo tunaweza kusema anakuwa na neck stiffness, lakini on the other words anakuwa altered mental status ambayo inampelekea anaweza akakoma, ambao ni tofauti sasa na katika mtu ambaye ana tetanus, ambao mwisho wa siku huyu mtu anakuwa hana hiyo altered mental status, otherwise anakuwa ni conscious. Vile vile ata present na dysphagia au nasema difficulty in swallowing, kwa hiyo anakuwa ni vigumu kumeza chakula au maji kwa sababu na misuli ya koo nayo inaweza ikawa imekaza. So diaphoresis ni moja sweating na yenyewe ni moja ya clinical features. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa anatoka na jasho jingi. Sasa hii inatokana na stress ya mwili. Vile vile anaweza ka present na local spasm. Wakati mwingine si mwili wote bali sehemu fulani tu kama mguu au mkono inaweza ikatokea hiyo spasm. Sasa just imagine mtu yuko kitandani, mwili wote umekakamaa, shingo inajikunja na miguu na mikono inavuta nyuma. Anafahamu, anajua anateseka, lakini hawezi kufanya kitu. Sasa hiyo ndo tetanus.